Mafanikio hayo ni pamoja na kukamatwa kwa watuhumiwa wanaojihusisha na matukio mbalimbali ya uhalifu ikiwemo wizi wa mifugo pamoja na usimamizi wa kesi hizo za mahakamani na operesheni za usalama barabarani, ikizingatiwa kwamba haya maeneo kwetu sisi ni kipaumbele cha mkoa wetu katika kutetea amani lakini na utulivu wa wananchi kwenye mkoa huu. Sehemu ya mafanikio hayo ni kukamatwa kwa watuhumiwa 12 ambao ni raia wa nchi ya Burundi kwa kosa la kuingia nchini bila kibali. Watuhumiwa hao walikamatwa Septemba 4 mwaka huu katika kata ya Dakawa, wilaya ya Mvomero, wakiwa wanafanya kazi katika mashamba ya miwa kwenye hiyo wilaya ya Mvomero. Kwa hiyo tulifanya operation ya makusudi kwa sababu tulipata taarifa za uwepo wa raia wa kigeni ambao wanafanya shughuli za kilimo na shughuli zingine za kiuchumi kwenye maeneo yetu bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo waliokamatwa ni wamefahamika kwa majina ya Tusenge Juvenal, Nshimumukiza Eloje, Nibizi Elia, Nduwayo Ali, Niyomurengere Jabali, Nimbona Pierre, Ndayishimiye Jean, Kamaliza Geradine, Niyoznize Sandrini, Kezakimana Lydia, Miburo Malta na Joseph Nicola. Hao watuhumiwa wamekabidhiwa kwa wenzetu wa idara ya uhamiaji na wanaendelea nao kwa hatua zingine za kisheria ikiwemo kuwafikisha mahakamani au kuwapeleka kwenye nchi yao kwa taratibu zingine za kisheria. Lakini operesheni hii pia imefanikisha kukamatwa kwa watuhumiwa wawili. Hawa ni majambazi, ni watuhumiwa sugu, tulikuwa tunawatafuta kwa muda mrefu. Wanajihusisha kwenye eneo la Kilombero kule, wamekuwa wakifanya shughuli za kuvunjavunja maduka na vibanda vya biashara. Kwa hiyo tuliowakamata ni Joseph Kusekwa, yeye ana umri wa miaka 55, ni mkazi wa eneo la Mgudeni ambaye alikamatwa akiwa na mali za duka zilizoibiwa katika duka la Leonard Muhina, mfanyabiashara mkazi wa Viuve, kata ya Magua. Huyu yeye ni wa wilaya ya Kilosa, ni mkazi wa wilaya ya Kilosa. Lakini katika pia wilaya ya Kilombero huko tulimkamata Geoffrey Sixbert, yeye ana umri wa miaka 21, mkazi wa Kiberege, alikuwa anatafutwa kwa matukio ya ujambazi, lakini amekamatwa akiwa na mali nyingi tu za wizi. Amekamatwa na simu, amekamatwa na television, sabufa pamoja na funguo 70 ambazo zinafungua milango mbalimbali ya maduka pamoja na majumba. Yeye huyu nao au uchunguzi wao unaendelea na baada ya kukamilishwa atafikishwa mahakamani. Septemba 7, 2024 katika kijiji cha Msolwa kata ya Kisanga wilaya ya Kipolisi Ruhembe, jeshi la polisi lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu. Hawa ni wezi sugu wa mifugo na hawa wamekuwa wakiiba mifugo ile wanaichinja na kuuza nyama. Kwa hiyo kwa kipindi hicho hao waliweza kukamatwa wakiwa na nyama lakini na ambazo ni sehemu ya ng'ombe 14 ambazo walikuwa wameziiba mali ya Lucas Kazimoto. Kwa hiyo kupitia utambuzi wa ngozi na baadhi ya maeneo ya mifugo ile tuliweza kuwakamata na sasa wanakamilishwa upelelezi waweze kufikishwa mahakamani katika mahakama ya wilaya ya Kilosa. Hao watuhumiwa walikutwa wenyewe wanauza zile nyama, tena wanauza kiholela tu, na tukapata taarifa tukafanikiwa kuwakamata. Waliokamatwa ni Yohana Sambuka Mliga, ana umri wa miaka 22, ni mkazi wa Zombo. Lakini amekamatwa pia Mohamed Kibwana Mnazi miaka 40, mkulima mkazi wa Madizini, na Christian Damian Mgomi, yeye ana umri wa miaka 41, ni mkazi wa Madizini.